Mimi sasa niende kwenye changamoto ambazo ni ngumu na ndio lengo la mimi kuwaiteni leo. Kwanza ya kwanza ni mimba. Hali ya mimba kwa watoto wetu sio nzuri. Wanasema mficha maradhi kifo. Idadi kwa miaka mitatu shule za msingi ni watoto 59. 3 kwenda 4. Kwa sekondari miaka mitatu ni watoto 19. Hawa ni wale ambao tumewarekodi. Na changamoto hapa ndugu zangu ni kwamba wazazi, viongozi wa vijiji na pamoja na wale ambao ni watuhumiwa wanamalizana huko huko. Sasa hii ni changamoto. Na niwaambieni, kadri tunapofanya hivyo tunazidi kupoteza nguvu kazi ya miaka ijayo. Kadri tunapofanya hivyo tunazidi kupoteza viongozi watakaokuja kuongoza taifa hili. Kadri tunavyofanya hivyo tunakuja kupoteza viongozi watakaokuja kuletea maendeleo wilaya yetu ya Urambo. Niwaombe leo tumekutana hapa kuta namna bora ya kuboresha elimu katika wilaya yetu ya Urambo, na kila mmoja ana nafasi katika hili. Lakini ya pili ni mdondoko wa wanafunzi. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama na mwenyekiti wa halmashauri na viongozi wote mliopo ndani, nilialikwa kwenda kufungua kikao cha wadau kwa sekta ya elimu iliyokuwa inaongozwa na afisa elimu mkoa. Hali ya mdondoko kwa wilaya yetu ya Urambo sio nzuri. Kwa miaka miwili, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, halmashauri yako kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba, yaani watoto walioanza darasa la kwanza kufika darasa la saba kwa miaka ya mwaka jana mwaka juzi, watoto 10,000 waliacha shule na 886. Darasa la kwanza mpaka kwenda la pili 549. Lakini mbaya ni darasa la tatu ambao waliacha zaidi ya watoto 3,000, ambapo kwa darasa la tatu mpaka la nne ni watoto 4,807 waliacha shule. Darasa la 4 mpaka la 5 watoto 2,931. Darasa la 5 mpaka la 6 watoto 385. Mbaya ni darasa la 7 watoto 2,214 waliacha shule. Hizi ni miaka miwili tu iliyopita. Lakini mdondoko kwa miaka mitatu iliyopita kabla hizi ni watoto 15,000, sawa na asilimia 45 ya watoto waliojiunga na darasa la kwanza. Na yote haya sababu zipo nyingi, na sababu nyingi inasababishwa na sisi sisi wenyewe viongozi, sisi sisi wenyewe wazazi, sisi sisi wenyewe wadau wa elimu. Mimi niwaombe, huo mdondoko sio kitu kizuri. Tunapoteza nguvu kazi kubwa sana. Lakini kingine ambacho nimekishangaa sana ni namna ambavyo mdondoko huu unavyotokea, lakini baada ya pale kuna watoto wanafaulu. Na niwaambieni wana Urambo, watoto wa Urambo wana akili sana. Juzi tulikuwa na usahili ni sahihi interview. Tulikuwa na usahili wa jeshi la zimamoto. Wakati naendesha usahili huo, akaingia kijana wa kwanza ana miaka 24. 24. Nilivyoangalia vyeti vyake nilipata shida sana. Kwa sababu form 4 alipata division 1. Form 6 akapata division 1 ya point 8 PCB. Namuuliza, wewe ulikuwa wapi? Ananiambia mama yangu hana uwezo, kwa hiyo sikuweza hata kuapply board ya mkopo. Sasa hivi kuna mtu hapa katikati yenu amepata division 1 ya PCB, hebu asimame. Tuanzie hapa hapa ndani hapa. Niwaambieni ndugu zangu, vijana wetu wanaosoma masomo ya PCB kwa maana ya fizikia, kemia na biolojia Ni madaktari wanaotutibu sisi. Leo ukiongea hospitali ya wilaya tuna madaktari wawili ndio wanafanya kazi kati ya wanne, wengine wana changamoto. Hatuna madaktari. Lakini vijana wetu wenye division 1 wako mtaani kwa sababu tu hajapata shilingi 500,000 ya kwenda kuapply au 200,000 ya kwenda kuapply bodi ya mikopo, wakati wale ndio wanayepewa kipaumbele na serikali yetu. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingi sana kusomesha wanachuo, fedha nyingi kweli. Na sasa ametoka kwenye vyuo vikuu amekuja mpaka vyuo vya kati, lakini huku Urambo bado tuna vijana waliofaulu kwa division 1 wako mtaani kwa sababu tu amekosa shilingi kidogo ya kwenda kuapply. Urambo oye! Urambo oye! Ndugu zangu, hiyo ni sehemu ya kwanza ya changamoto. Lakini sehemu ya pili ya changamoto, hata sasa Mheshimiwa Mbunge, mahudhurio kwenye mashule yetu ni ngumu na imekuwa changamoto, na ndio maana nikasema niwaite. Maoteo ya darasa la awali kwa mwaka huu ilikuwa tuwaandikishe watoto 9565. Hiyo ilikuwa ni maoteo. Tuliowaandikisha ni 5872, sawa na asilimia 61. Waliofika shuleni ni wesi. Hakuna. Yaani hapa kuna mambo matatu. Kuna maoteo kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi, lakini kuna walioandikishwa kuingia darasa la awali, lakini sasa kuna walioripoti sasa wako shuleni. Hawapo shuleni watoto wa darasa la awali. Darasa la kwanza maoteo kwa mujibu wa sensa ni watoto 8604 ambao tumewaandikisha 8044. Walioripoti ni kama asilimia 93. Hapa niwapongeze sana wana Urambo, tujipongeze kwa hilo. Kwa darasa la kwanza tumefikia asilimia 93. Kwa upande wa shule za sekondari tumepangiwa kwa mwaka huu wa 24 kidato cha kwanza 5393, na hapo ndipo kuna changamoto. Mpaka sasa watoto ambao wameripoti sekondari mwezi umeisha ni watoto 3293. Na zaidi tunaongozwa na watoto waliotoka nje ya wilaya ya Urambo. Niwe mkweli. Lakini wakwetu wa Urambo hawapo. Sasa mwezi umeisha, yale masomo ya muhimu ya awali wanayotakiwa watoto hao kupata wamekosa. Maana ni wiki mbili zile za mwanzo. Serikali ya wilaya ilitoa maelekezo kwamba wazazi tuwaruhusu watoto waende shule hata kama hawana uniform. Wakati ile unaendelea kushona uniform, mtoto asome, kwa sababu Dr. Samia ametoa kila kitu free. Sasa tumwambie mama atupe tena na uniform, tumwambie atupe tena na madaftari. Wana Urambo, maelekezo yangu ilisaidia, ndio maana Mheshimiwa Mbunge tukatoka asilimia 32 mpaka tumefikia asilimia 61, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tuko chini ya watoto 1000 kati ya 5000. Wiki moja iliyopita niliposema waende hivyo, ndio wameamua kwenda na wengine wanaendelea kushona uniform.